Bwana hivi, bwana vile, bwana hivi, bwana vile. Sasa kwa mazingira tulionayo, kama bado Simba ambaye alijaribu ku close gap kutoka season ya nyuma point 11 mpaka kuja kwenye point 4, naye hatumuamini au hatuamini kama anachokifanya kinaweza kikafika kwa Yanga. Mazingira yalivyo, maanake utawala wa Young Africans kwa msimu ujao utaendelea tena.
Kwanza inabidi tuelewe jambo moja. Kipimo cha ubora wa timu zote nchi hii ni Yanga kwa hivi sasa. Yaani unavyotakiwa kutengeneza timu, unavyokuwa unatengeneza timu, tengeneza timu ambayo itakuwa tayari kushindana na Yanga.
Na Yanga.
Hilo ndio jambo ambalo unatakiwa kulifanya. Kwa sababu wao unaweza waga na waita marking scheme. Yaani marking scheme ya ubora wa timu za Tanzania ni Young Africans.
Yes.
Yanga yeye ameshatawala miaka 4. Kwa hiyo unapotaka kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kuna kauli moja maarufu sana ya Kiingereza, if you want to be a champion, act like a champion, be like a champion. Yanga is ndo bingwa. Kwa hiyo unapotaka wewe kuwa bingwa, kuwa kama Yanga kwanza.
Kama Yanga.
Halafu ukisha kuwa kama Yanga, ina maana una sifa za kuwa bingwa. Halafu baada ya hapo sasa kuwa bora zaidi yake. Kwa sababu yeye kwa hivi sasa anachofanya anazidi kuboresha kikosi chake. It means wewe ambaye unatoka nyuma yake inatakiwa kwanza umkaribie, halafu baada ya hapo uvuke ule ubora ambao Young Africans anao.
Wow.
Simba msimu uliopita alifanya kitu kimoja, aliukaribia ubora wa Young Africans, na ndio maana hata kwenye wastani wa kukusanya alama walifanana wote, walikuwa na wastani unaofanana 2.6 kwa 2.6 Simba na Young Africans. Kuna kuja kujikuta walitofautiana kwenye points ndogo sana. I think Yanga ilikuwa na approximately ilikuwa inafika kwenye 2.7, Simba ilikuwa inabaki kwenye 2.6. Yanga msimu mwaka juzi alimaliza na wastani wa 2.6 msimu mzima, Simba alimaliza na wastani wa 2.3. Kwa hiyo Simba alipanda, Simba alifika kwenye ile gap ambayo Young Africans anao. Kilichokuwa kinamtofautisha Simba na Yanga msimu uliopita ni Simba hakuwa bora kuliko Yanga. Hiyo ndio ilikuwa tofauti yao hapo tu. Lakini ikitokea sasa msimu huu kwa pale ambapo Simba aliishia msimu uliopita, akafanya maboresho ambayo yatamfanya avuke ile level ya Young Africans, ama asubiri Young Africans agote pale pale, it means tunaweza tukashuhudia Simba Sports Club akiwa bingwa. Hawa wengine umewataja huko ambao ni Azam, umemtaja Singida Black Stars. Hawa wana safari ndefu sana kwa sababu hawa hata kuukaribia ubora wa Young Africans bado. Singida angalia alama hizo maliza nazo msimu huu. Rejea pia kwa Azam, angalia alama hizo maliza nazo msimu huu. Ni alama ndogo sana kulinganisha na ule ubora ambao Young Africans anao. Kwa hiyo mtu pekee ambaye unamuona kabisa huyu anafaa kuwa challenger wa ubingwa ni Simba Sports Club. Kwa sababu yeye msimu uliopita alifika pale alipo Yanga. Kilichowatofautisha ni kwamba alishindwa tu kuwa bora kuzidi yeye, na ndio maana hata kwenye ile michezo yao miwili licha kwamba Simba alipoteza, lakini nasema okay, amepoteza, lakini in a sense kwamba huyu akifanya vitu 1 2 3 anaweza akafuka akawa mkubwa kuliko Young Africans. Kwa sasa dirisha hili ndio sehemu pekee ambayo Simba anatakiwa ku make statement. Unamtoa nani? Unamuingiza nani?
Okay, Wakanda, labda hapo kwenye eneo la Simba, si ndio? Manake saizi kwa maana Simba naye kusikiliza au mdau kwamba Simba alikuwa bora na imara kwa mujibu wa hesabu.
Yep.
Alikuwa na uwezo wa kuwa bingwa endapo kama angefanikiwa kumbeat Young Africans, kwa sababu kwa Young Africans aliacha alama zote 6.
Yeah. Hiyo tu. Yeah. Yani hicho tu.
Kwa hiyo unawaambia mwana Simba saizi kwamba hii pressure wapunguze, wasionayo wao, kikubwa ni kutengeneza mazingira namna ya kumbeat Young Africans, sio kucheza dhidi ya wengine, lakini pale watakapokutana
Yeah. Yani kilichobaki ni Simba aweze tu kumbeat Young Africans. Yani hicho ndio kitu kilichobaki kwenye head to head.
kwenye head to head.
Yani iko tu. Yani ikitokea leo Simba akafanikiwa kumbeat Young Africans, Simba anakuwa bingwa kwa sababu hata mechi ya mwisho ndio iliyoamua ubingwa. Yanga alikuwa ameenda kwenye mechi ya mwisho akiwa na tofauti ya alama moja tu.
Moja tu.
It means Simba angekuwa tu ana uwezo wa kumfunga Yanga, tulikuwa tuna story nyingine sasa hivi.
Kwa hiyo watu wapunguze pressure.
Kwa hiyo kwa mashabiki, yes, kwa mashabiki wa Simba sasa hivi ni namna gani watengeneze timu ambayo itakuwa tayari kumfunga Young Africans.
Ni namna ya kumfunga Simba tu. Ya kumfunga Yanga.
Hilo tu. Wakifanikiwa kuwa na timu inaweza kumfunga Yanga, hao wengine huko Simba anachukua alama vizuri tu. Simba anachukua alama kwa Pamba, Simba anachukua alama kwa Dodoma Jiji, Simba anaweza akachukua alama
Lakini ndio hizo mlikuwa mnasema
Sasa yani
kwingine.
zina kelele ndani yake.
wewe
Zinawezekana zikawa zina hizo kelele Ibra, kelele ambazo huwezi ukaziondoa kwenye ligi yetu, sababu hata kuna baadhi ya games kelele kwa Young Africans unazikuta. Huo ndio uhalisia wetu. Sisi ndo hao, yani sisi ndo hao ambao kuna siku unaenda hutakiwi kushinda lakini unashinda. Lakini sasa mnapokuja kukutana nyie wawili, unakutana na Simba dhidi ya Yanga mechi ya kwanza, wewe una uwezo wa kumfunga huyo mtani wako.
Wawili.
Ukifanikiwa hilo, Simba anakuwa bingwa anytime. T.
bwana, unajua Wakanda umesema kwamba Simba ndo anatakiwa atubiti sisi, yani hatu challenge kwenye ubingwa, lakini
Kevo, nyanyua mic kidogo.
tukiacha tu hiyo story ya yeye aongeze quality. Unajua msimu jana hapa kila mechi ya Simba ilipokuwa ikiisha, msemaji wao, mashabiki wao ukiwauliza mbona hapa kuna 1 2 3, wanakuambia huo ndo ubaya ubwela. Kwa hiyo hiyo quality ambayo unasema waongeze, waje na ubaya ubwela part 2. Lakini kama hiyo mipango
Maisha bora ndo ya kwetu. Yaani huo ndio uhalisia wetu. Ndio maana hakujawahi kuwa na msimu Ukaisha alafu usisikie kelele either upande wa Yanga Simba. Mfano Simba ubaya ubwela wanahusisha na marefari. Ukija kwa Young Africans unaweza ukaitem hivyo hivyo ubaya ubwela wao unahusishwa na sponsorship kwamba mnadhamini timu nyingi.
Sponsorship.
Mkitoka hapo kuna kauli ya Robert Matano, kocha mkubwa kabisa kutoka Kenya. Goalkeeper wetu anapeana. Yani kwenye sense ni kwamba anapeana magoli.
Anapeana na magoli yeye.
Yes, kwenye real sense ni kwamba goalkeeper anauza mechi. Ukija voice note ya goalkeeper wa Tabora, Amanome. Amanome alisikika kwenye radio ama alisikika kwenye sauti ambazo, yes, ambazo sauti hizo zilithibitishwa na Christina Mwagala msemaji kwamba watu wa Yanga wamemfuata achie magoli kwenye ile mechi.
Kwamba watu walimfuata.
Kwa nakuja kujikuta kwamba hizo sense kwamba Simba yeye na marefari wake, Yanga na watu wake, huo ndio ubaya ubwela wetu wote. Yani Simba na Yanga, huo ndio ubaya ubwela wenyewe sasa.
Kwa hiyo ubingwa wa ligi kuu ni zaidi ya uwanjani.
Ni zaidi ya uwanjani. Yeah.
Kevo, haya ni maoni, namna ambavyo tunaishi na stori za vijiweni. We ni shabiki wa Young Africans. Saizi ukapewa nafasi, umetoka nje ya Tanzania, ndio ile labda tuna share kwenye debate, unaizungumzia utofauti wa ubora wa timu yako mpaka mnakuwa mabingwa kwa misimu minne na timu nyingine, au wengine unadhani mmewazidi wapi?
Tumewazidi kwenye quality kiwanjani. Hilo ni jibu jepesi tu. Simba tumecheza nao karibu mechi 5 mfululizo. Ukiacha sijui huyu mwamuzi kafanya hichi, huyu kafanya hichi, huyu kauza. Mpira ni mchezo wa wazi unaonekana. Kwenye mfano mechi ya mwisho Yanga ambayo tumewafunga Simba goli 2. Ile mechi hata kama ungemchukua mtoto mdogo angekwambia hii mechi lazima Young Africans anashinda. Njoo kwenye na Yanga siku zote anapozidiwa quality anafungwa uwanjani. JKT ameweza kutuchallenge uwanjani kwake. Tabora amekuja hapa da amewafunga watu midomo, tumekufa goli 3-1. Azam FC amekuja na approach nyingine uwanjani. Sisi Young Africans tumefungwa goli 1. Kama unataka kumchallenge Yanga, lazima kwanza uwaze kumfunga Yanga kiwanjani kabla hayo mazingira mengine. Sijui unasema Yanga wananunua mechi, sijui unasema wameongea na mwamuzi, sijui wamefanya nini. Mpira ni mchezo wa wazi Kasuga. Wewe mwenyewe unafahamu quality iliyokuwa ndani ya kikosi cha Young Africans.
Yeah, yes, yeah.
Kwa hiyo kama kuna mpinzani huko yoyote ambaye ana mpango wa kuja kuimaliza Young Africans isichukue ubingwa, haje na mipango yake. Lakini kwa hizi timu ambazo zipo ligi kuu, nikiwaangalia Simba sajili wanazozifanya na ninazosikia wanahusishwa nazo, nikiwaangalia Azam FC walivyochukua wale wazee, ni wazee, mimi naweza nikasema ni wazee.
Wakina Imidi.
Mimi sijawataji majina, lakini ni wazee.
Sasa wakina nani? Wakina Manula.
Manula anaweza akawa ni yani ni exception, akawa nikasema Manula bwana ni experience na hajafika kwenye level hiyo ya kuzeeka.
Sasa atakuwa Himidi.
Basi Imidi.
Ni Himidi.
Na wengine pia sijawaona. Kwa hiyo tukirudi hapo kwenye sajili za Simba ambazo hazieleweki, msimu jana walituambia vijana, tumeona saizi wamepewa thank you. Ukija kwa Azam FC hivyo maji ya jioni, wengine ndio wanakaribia kumaliza karia zao za mpira. Ukija kwa timu kama Dodoma Jiji na timu nyingine Singida, unasikia tena wanamuuza Jonathan Sowah, unajiuliza hawa watu mbona kama wana mashindano ya kimataifa, nini wanataka kufanya hapa? Ukija kwenye hizi timu zote za ligi kuu, sioni binafsi yangu mimi wa kutuchallenge sisi Young Africans kwenye ubingwa. Kama Mbeya City, mwingine nani amepanda ligi kuu NBC?
Amepanda Mbeya City na Mtibwa.
Mtibwa.
Kama Mtibwa na Mbeya City watakuja na approach nyingine ya kutusurprise sisi Young Africans, naweza nikakubali wanaweza kutuchallenge kwenye ubingwa kwa sababu sijawaona. Hawa wengine wote nimeshawafanyia case study, sioni hata mmoja kumchallenge Young Africans.
Kevo, tushushe na Mtibwa yako. Bana Sadigo, tunapata mapumziko mafupi, tunarejea hapa. Hii ni Kipenga Extra East Africa TV na EastAfricaradio. Kevo yeye anasema haoni kama kuna timu ambayo inaweza ikamchallenge Young Africans kwa ubingwa kwa msimu ujao tena.
Kipenga Extra.